Machi 3 mwaka huu, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari JAB ilianza kufanya kazi zake ikiwemo usajili wa wanahabari, ambapo wenye sifa wameweza kufanikiwa kuwapa vitambulisho maalum, huku uhakiki ukiwa unaendelea kwa maombi mengine.
Mpaka sasa zaidi ya waandishi wa habari 3,000 wameomba ithibati kupitia mfumo ambao unaitwa Tai Habari, na mpaka sasa ni waandishi takriban 1500 hivi ambao bodi ya ithibati imekwisha wapa ithibati, na maombi mengine kama 1500 au na kidogo bado yanapitiwa katika kufanya uhakiki wa taarifa ambazo zimewasilishwa na hawa waombaji ambao ni waandishi wa habari, taarifa zao, vyeti vyao na mambo mengine ambayo wamewasilisha ili kuona kama wana sifa za kupata ithibati na kuweza kufanya kazi kama waandishi wa habari ambao wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sheria inasema kwamba mwandishi wa habari ni lazima apate ithibati ili afanye kazi kwenye chombo cha habari.
Siku zikiwa zimekwenda na ndipo Azamnews imewatafuta viongozi wa bodi ili kupata ufafanuzi wa nini kinachoendelea.
Ni kweli pamekuwa na mkanganyiko kidogo. Mtu anaweza kaa hamsikii mtu kwenye chombo cha habari, alikuwa anamsikia kabla, sasa hivi hamsikii. Na huenda kuna watu ambao wamejiona kabisa kwamba mimi sina diploma ya uandishi wa habari ambayo ndiyo minimum qualification, au sina sifa ya kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo inabidi ili nisivunje sheria, bora niachane na hii kazi, nitafute kitu kingine cha kufanya. Yani wapo ambao wamejitoa wenyewe kwenye nafasi hizi kutokana na wao wenyewe kujiona kwamba hawana sifa za kuwa waandishi wa habari, na ili waepuke mkono wa sheria utakapokuwa umewafuata kutokana na kufanya kazi pasipokuwa na ithibati na hivyo kuvunja sheria ya huduma za vyombo vya habari. Kwa hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea sana hivi sasa. Vipo vyombo vya habari ambavyo wao wenyewe wameamua kuwaambia waandishi wao ambao hawana sifa kwamba jamani, sheria inawataka muwe na minimum qualification na diploma ya uandishi wa habari. Lakini ukweli ni kwamba sheria ya huduma za habari inamtaka mwandishi wa habari ama sijui ni mtangazaji, mkusanyaji wa habari, producer au watayarishaji wa vipindi, wapiga picha, inawataka wahariri, lazima wawe na ithibati ili waweze kufanya kazi.
Katika hatua nyingine, amefafanua hoja ya kuwatambua waandishi wa habari wakongwe ambao hawana sifa za taaluma hiyo.
Mwongozo wa hawa watu wakongwe ambao kweli ni wakongwe, si wale vijana wa 2016, ni wakongwe kweli. Utatolewa mwongozo na baada ya siku chache ili kueleza namna gani na ni sifa zipi wanatakiwa na sifa zipi ili waweze kupata ithibati kutokana na ukongwe wao. Mkurugenzi wa JAB atatoa taarifa muda si mrefu sana. Lakini ukweli ni kwamba hakuna sababu ya mtu kulalamika kwamba eti mimi na uzoefu miaka 10, 12 kazini, kwa hiyo nafahamu kuliko kijana aliyemaliza diploma mwaka jana au mwaka juzi au aliyemaliza degree mwaka jana kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari.
Kuanzishwa kwa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ni moja ya hatua muhimu katika mchakato wa kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari kwa kuhakikisha wanahabari wanazingatia viwango vya juu vya weledi, maadili na uwajibikaji. Tumie Omari, Azamnews, Dar es Salaam.